Kwa majina mimi naitwa Harrison Muiruri. Mimi ni mkaaji wa Nakuru County. Kwa hivyo hiyo second liberation sisi wenyewe ndio tulipigania tukiwa vijana kama Gen Z vile walivyo sasa. Lakini vile ningesema ninaunga mkono Gen Z. Na niwaambie wakati sisi tulikuwa vijana vibaru kama hawa, tulileta multipartyism. Kwa hivyo tunawaambia hata hawa wasikuja wakapoa, wakuje wang'ang'anie mpaka hiyo kiti, mpaka hiyo economical liberation ipatikane, kwa sababu tumeona ile njia wamepita, lazima tupate na nini economical liberation, second liberation, economical liberation. Kwa hivyo tunaelekea siku ya Sabasaba, na siku ya Sabasaba inakuja, na unajua tuna watu wengi wetu wangali wako hai na watu wale walipigania. Tuko na Njeru Kathangu, tuko na kina Orengo, tuko na wakina Martha Wangari Karua. Hawa watu wote tulikuwa kwa uwanja na hawa kupigania hiyo haki yetu ya multi party. Tungewaambia watu wote watokee siku hiyo ya Sabasaba, ili hata sisi tuseme, hata tuungane na hivi vijana wetu tuseme tunataka economical liberation, na tunaitaka kwa sababu tumefinyika. Hata sisi wale tulipigania multi party, wakati huu tuko na shida sana, sababu nchi imekuwa ni kama vile Moi alikuwa anafanya. Moi alikuwa ukiwa na kuku saba anakuja anachukua nne, kwa sababu kulikuwa na Chief Act Order, alikuwa anajilipa usuru na hiyo kuku zetu. Na sasa tunaonekana hata Ruto mwenyewe sasa anakuja mpaka kutufinya kabisa kwa sababu ya deni na nini na nini. Tunakuja mpaka ushuru umekuwa juu sana. Kwa hivyo sisi tumefinywa sana kama sisi wananchi wa Kenya, na tungeambia Ruto pahali alipo asifinye wa Kenya, tumefika mwisho sasa. Tungetaka wafanyikazi siku hiyo ya siku ya Sabasaba, tungetaka wafanyikazi watokee wote, kwa sababu wamefinywa. Ukiangalia vile mambo ilivyo katika Kenya, hata hizo pesa wanapata ni pesa kidogo sana, ni pesa kidogo sana katika nchi yetu, kwa sababu uchumi uko juu, na tena hata zile pesa wanalipwa, tena upande mwingine serikali inaikata uchumi, inakata kodi, na hiyo pesa wanabaki wanaenda nazo nyumbani, ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo tungewaambia siku ya Sabasaba watokee pamoja nasi na vijana wa Gen Z pia tutokee sisi wote, yaani tupiganie haki yetu ya kusema enough is enough. Na sasa mambo imetufikisha mpaka ukutani, na sasa hakuna kitu kingine, ni kupigania haki yetu ili Kenya kila mtu apate haki yake, kwa sababu tumefinywa kila mtu.
Ni Mary Kimani, mkaaji wa Nakuru. Yale mambo ambayo Gen Z wameraise ni mambo yenye iko sahihi kabisa na tunaunga mkono. Lile ambalo hatuungi mkono ni hii mambo ya kukua ya kwamba wakati maandamano iko inakaa iko very peaceful, kuna watu wanaingilia katikati na kuharibia hawa watoto wetu, kwa sababu ukiangalia watoto wetu wanapogoma wako tu na simu peke yake, hawana mawe wala hawana lingine. Mimi ningependa kusema hivi, naomba tu Mr. President, kodi unatulipisha na ni sawa, kwa sababu hata Biblia imesema Kaisari apewe yake, lakini ile kitu ambacho kinakosekana ni kujua jinsi ile kodi inatolewa, jinsi inatumika. Ingekuwa tunaona vile inatumika, maybe hata Gen Z hawangekuwa kwa barabara. Mr. President, kindly align your watu wa kupeana habari na yale mambo ambayo unafanya nini unafanya, kwa sababu lack of information ndio inafanya mpaka sasa tunakaa kama tunaona kama tunaporwa na hatuoni ile kitu inafanya nini inafanyika. Let's have a strong government spokesperson mwenye atakuwa anatuambia what is going on and what is not going on. Tumeona wengine sasa kama hasa kati ya watu ambao wameajiri wengine hawasemi ukweli, na unakuta mtu ni kama hata hajui alichaguliwa afanye nini. Can we have some responsible people running this government? Pia ningependa kusema hivi, hawa ambao wanashinda hapa wakiongelesha wananchi vibaya, they should stop that. Sisi tuliwapeleka pale, walipelekwa bunge wasimamie wananchi, sio kwenda kuonyesha your expensive watch, expensive shoes. Wakati mwingine hata nini, hata kupata hii kiatu ya 200 ya mtumba ni ngumu. Kwa hiyo pia ningependa kusema hivi, hawa ambao wanashinda hapa wakiongelesha wananchi vibaya, they should stop that. Sisi tuliwapeleka pale, walipelekwa bunge wasimamie wananchi, sio kwenda kuonyesha your expensive watch, expensive shoes. Wakati mwingine hata nini, hata kupata hii kiatu ya 200 ya mtumba ni ngumu. Kwa hiyo Mr. President, I'm going to address you as the head of state.
Let's have a strong government spokesperson mwenye anatuambia jinsi mambo yalivyo, sio watu wenye umeweka watu wengi hapo, wanasiasa wengine hata hawajielewi, the likes of akina Moses Kuria, kuna watu kama akina Linturi na the rest. We have among the Gen Zs kuna watu wenye wamesoma, someone with good communication skills, na ndio ndiposa President, Mr. President, unaona hivi Gen Z kwa barabara, watu wako sahii hakuna mwenye anakutetea. It's like they have gone to hiding. Get a good government spokesperson.
Jina ni Francis Kimani Kariuki. Sabasaba kuja baada ya KANU kufinyilia watu wakianza kuitiza multipartyism. Sasa hii naye hii vijana ni economic liberation, uchumi ndio zao wanapigania. Sasa hii tumezeeka, naye wa take over na tunawaunga mkono.
My names are Dr. Isaac Newton Kinity, and today I wish to commend the Generation Z for doing a commendable job of forcing the Kenya executive to accept the mistakes that were in the 2024 financial bill. I also want to commend President William Ruto for accepting for the first time the mistakes he did in the 2024 financial bill. But he has done so many mistakes since he got into office in 2022, and I wonder whether he is sincere in his apology, or probably he's just doing so to cool down the tempers of Generation Z. I always wonder why President William Ruto does not listen to courts of law and does anything he wants to do. Example of this is the failure to listen to the three important offices in Kenya: the Office of the Controller of the Budget, the Office of the Auditor General, and the Office of the Chief Advisor of the Government. These three offices have tried their best to advise President William Ruto and his government. Ms. Margaret Nyakang'o, the controller of the budget, revealed just recently that the salaries of the legislatures, the public workers, had been trebled during the last budget of 2023. She also revealed that the money borrowed had not been used for any project. Yet, instead of applauding her for trying to advise the government, she was arrested on fake charges. The Auditor General Nancy Gathungu did the same. She tried to advise the government on the misappropriation of funds. And the Chief Economic Advisor, David Ndii, also advised the government against extravagance of the public resources. But nothing the executive did to correct those mistakes. Nevertheless, the government proceeded to effect affordable housing tax on the workers despite the objection by the workers and despite a court order. All this portrays An element of brutality on the Constitution, on the people of Kenya, and an abuse of the Kenya Constitution. Today I wonder why the IMF, the World Bank, and President William Ruto go by taxing Kenyans instead of correcting the mischief of corruption, of looting public funds. Because the biggest problem in Kenya is not lack of taxations, it is corruption. It's about the looting of public funds. Sorry to say, President William Ruto, as soon as he ascended to presidency, he withdrew all corrupt cases of his friends which were pending in court. And he absorbed all of them in his government. I do not know what anyone would have expected from a government of William Ruto with the composition of all those who had looted public funds before and all those who had had cases pending in the court of law. And also, no one will understand why President William Ruto withdrew all those cases from the court. It's pathetic, it's annoying, and Kenyans have to wait to see how sincere William Ruto is on his promise to correct the mischiefs that have been in Kenya. In addition to that, I would like to request President Biden, from whom President William Ruto drew his courage and his impunity to kill innocent Kenyans, to condemn the killings, because without his support of William Ruto, probably William Ruto would not have gone to that extent of killing so many Kenyans. I also advise the ICC to stay alert, because we do not know what is in store in President Ruto's mind about Kenyans and how much harm he might do later to Kenyans if they picket according to the constitution, something that William Ruto is always against. Thank you. God bless Kenyans. God bless our nation of Kenya.